Hapa bwana, kuna wananchi walikuwa wanazungumza karibia tu na utaalamu wako binafsi. Umesikia masuala ya uwezo wa ghorofa kule juu, nondo, kupima nondo na kadhalika. Michael Bante akisema kwamba anashangazwa na magodauni kuwekwa juu ya mahorofa mengi. Labda yapi ni yako wakati nikikuuliza hili swali kwamba kuanguka kwa jengo la Kariakoo kama limetufunza?
Hao wahandisi wenzangu hapo wamezungumza vizuri kabisa. Na mambo ya kujifunza ni kwamba lazima tuzingatie usalama na tuzingatie wataalamu, kwa sababu usipozingatia wataalamu lazima utakuja kuingia gharama baadaye ambazo zitakuwa ni kubwa zaidi ya zile ambazo ungeingia mwanzoni wakati wazingatia wataalamu.
Okay.
Kwa hiyo wananchi wa sasa hivi kuna uchaguzi umefanyika wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo serikali zetu za mitaa zina jukumu kubwa sana la kuangalia, sio Kariakoo peke yake, maeneo yote ya Tanzania, jengo likiwa linajengwa ni lazima wawe wanapita wanatoa taarifa, sio tu kwenda kwenye majengo yanayojengwa na kuona kwamba ndio sehemu za kujipatia kipato. Lazima watoe taarifa kwa municipal engineers. Unajua municipal engineers na wasimamiaji wengine wa CRB, sio watu wa bodi ya wakandarasi, bodi ya maarchitect, hawatoshi nchi, hawatoshi. Mimi ni mkandarasi na ni engineer, nimeshakaa kwenye site nyingi, tunafanya kazi mpaka ibidi wewe mwenyewe wa site ndio uende ukatoe ripoti kwa municipal engineer, kwa sababu hawafiki kwa sababu ya miundombinu. Sehemu nyingine hakuna miundombinu mizuri ya kufika, na pia wao ni wachache. Kwa hiyo serikali za mtaa ziko kila mtaa. Kwa hiyo serikali za mtaa zina jukumu la kujua jengo linaloendelea na kuhakikisha kwamba michoro yake imethibitishwa na serikali. Vinginevyo kutakuwa kuna ujenzi ambao unaendelea sio tu Kariakoo bali ni taifa zima, sehemu ambazo kunakuwa hakuna standards zinazofuata. Kazungumza vyema hapo engineer kwamba no, jengo likianguka watu wanakagua kwanza nondo, na ndio hivyo, kwa sababu nondo zina umuhimu mkubwa sana katika jengo.